Fid, unaamini katika vitu kama manifestation and the lawofattraction and
Yeah, like of course mambo ya kuspeak things into existence.
Yes.
Yeah, kama laws of attraction zinakwambia your thoughts become things, right?
Yeah.
Naamini hivyo kwa sababu laws of attraction kuna sehemu moja ilisema kwamba ukiwa barabarani unaendesha gari, akatokea mtu kukufanyia foul, afu kama we nini, hauna dakika nyingi zaidi ya 5 utakutana na mwingine akakufanyia foul, kwa hiyo utasema tena we nini.
Utaona tu mabaya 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 mabaya.
Yes.
Yeah.
Yes. Amini,
Ni kama ukiweza kununua gari la aina fulani unaliona hilo tu. Yeah.
yes. Amini usiamini, hiyo ndo kitu ya kwanza ambayo ilinipelekea mimi niamini kwenye laws of attractions.
Nini ilitokea?
Niko barabarani, mtu kanichezea foul, nikamwakia, nikakutana na mtu mwingine baada ya dakika 5. So siku nyingine nikasema sitomwakia huyu mtu. Mtu kanovertake kacheka tu, ah, great day. Sikupata tena hiyo shida mbele. Nikashare hii story na rafiki zangu walioniamini wakaniamini, ambao hawakuniamini wakaendelea na shughuli yao, lakini wakarudia wakaniambia, bana, nimekutana na mtu nimemfokea, nimekutana na mtu mwingine nimefoka, nimegundua kwamba kumbe ile iko sawa.
Yeah.
So iko hivyo, lakini kitu kingine ambacho laws of attraction ambayo imenifundisha ni kwamba zaidi na kutaka mtu uwe na positivethinking and attitude.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu kama your thoughts become things, that means you have to be in control of your, you understand what I mean?
Ndio. Thoughts. Ndio.
Wakisema kwamba ziko powerful kama antenna. Zamani tulikuwa tuna sort of old school radio, TV, tunanyanyua antenna, tunapata TV, unapata radio na kila kitu before digital.
Ndio.
Kwa hiyo wanasema kwamba namna ambavyo ilikuwa inaweza kusafirisha masafa yanakuja mpaka katika antena yako, unanyanyua hivi unasikiza vitu, basi ndo thoughts zako ziko powerful kama hivyo.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo laws of attraction kiukweli ime play part kubwa katika mimi kujitambua kile kitabu, lakini kwa sasa katika ulimwengu huu wa kidijitali hichi kitabu cha Don Miguel cha kutokuchukulia vitu personal, nimekipenda kile kwa sababu nacho kimekuja na mafunzo ya tofauti, lakini ambayo yanafanana na ya laws of attraction.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri?
Sasa, do you think the laws of attraction and you believing in them zimechangia katika wewe kuweza kufanikiwa kunavigate biashara ya mziki bila kuhitaji kuwa na quote unquote managers and stuff like that?
Laws of attraction inamfundisha mtu kuwa the truest master of his own craft, kwa kuanza kwa kujiamini na kuamini kwenye kile ambacho unafanya.
Ndio.
Umeelewa? Lakini pia inafundisha mtu kutafuta vitu positive kwenye kila negativity ambayo inatokea mbele. Kwa hiyo inakupelekea wewe unakuwa unaendana na tafsiri ya upendo ambayo ipo kwenye Biblia kwamba haiweki hesabu za ubaya, hauna hila, hauna nini. Kwa hiyo ukishakuwa hivyo automatically inakutengenezea mazingira ya watu wako around, ile aura uliokuwa nayo na vitu vingine, inakuwa inakupelekea mtu anakujua kabisa kwamba akiangalia na huyu ni mtu sahihi, huyu ni mtu mzuri, huyu ni mtu ambaye naweza nikafanya naye kazi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo
Sawa sawa. Sawa sawa.
ndo somo ambalo lipo humo ndani, achia mbali masuala haya mengine.
Sawa.
Yaani somo zaidi linakutaka tu wewe uwe mtu fulani ambaye umenyooka na hauna makando wala hesabu za ubaya.
Sawa. Sawa sawa.
Yes.
Yes.